Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya mtaa wa Marcos manispaa ya Temeke, ambayo pembeni yake kuna bandari kavu ambayo hukusanya makontena kutoka bandarini, wamekuwa na adha ya barabara na uwepo wa madimbwi makubwa ya maji kufuatia malori makubwa yanayopita kuleta mizigo eneo hilo. Wakizungumza na EATV, wameiomba serikali kuweka barabara yenye kiwango kinachoendana na uzito wa malori, tofauti na ilivyo sasa. Barabara hiyo imechimbika kila kona, hali inayowapa hofu wakazi hao kupita hasa katika kipindi hiki cha mvua.
Kwa sisi tunapata shida sana, maana unakuta kuna tope limejaa, maji yamejaa, tunapata shida kweli kwenda majumbani. Kwa sisi tulikuwa tunaomba serikali ituangalie kwa upande mwingine, iboreshe kidogo ile barabara, maana tunateseka sana.
Wangejaribu kutengeneza wakarekebisha, maana kama unavyoona mashimo mengi kibao na magari yanapita hapa mengi, alafu isitoshe hapa kuna bandari hapa, mvua zikipita zikipiga kuta hapa pamejaa maji, afu athari ina maana mtu kutoka upande huu kuelekea upande mwingine kwa changamoto.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa manispaa Songea mkoani Ruvuma wameiomba mamlaka husika kuwasaidia utaratibu mzuri wa kutunza mazingira, hususan mitaro, kutokana na kukithiri kwa uchafu unaotoka majumbani mwao unaosababishwa na ukosefu wa eneo rasmi la kutupa takataka. Miundombinu ya barabara katika mtaa wa Lisaboni manispaa Songea, barabara ambayo ipo chini ya wakala barabara vijijini na mijini TARURA, inaonekana kuharibiwa na uchafu kutoka kwenye majumba ya wananchi, hali inayolazimu mamlaka za mkoa kuchukua hatua.
Ni desturi yangu kufagia humu asubuhi na kufagia mtaloni. Kwa hiyo nawasihi kina mama wenzangu na wao wanafagia mitaro, kwa sababu hata huku nilishawaelekezaga kwamba wafagie mtaro, lakini hawakutaka kufagia.
Naomba tutengewe sehemu ya kumwaga takataka, sababu wengi wapo tumejenga tu nyumba tu imekaa, hakuna sehemu ya kuchimba mashimo ya taka. Kwa hiyo tunasumbuka na taka, tunazizagaza ovyo ovyo.
Nataka kidhibiti cha kizingiti cha watu wapite vizuri, maana pikipiki zinatembea ovyo hapa, zinaua hata mambwa, zinaua watu, wanaumia watoto, hasara tunapata sisi wazazi.
Tuonane na serikali ya mtaa, tutaunda vikundi vya vijana wetu, tutaweka utaratibu wa namna ya kuchangia kidogo sana kwenye taka, kwa sababu kwenye mipango miji kutenga eneo ndani katikati ya mpango mji kwa ajili ya kumwaga taka, tutatengeneza tatizo jingine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam imejiwekea utaratibu wa kuwasaidia vijana kujipatia kipato kupitia uchumi wa bahari pamoja na ambao watawezesha kujiajiri na kujipatia kipato. Naibu meya wa manispaa ya Kinondoni amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kanzi data ya vijana katika manispaa ya Kinondoni.
Halmashauri tuko na utaratibu wa kutoa 10% ya mapato ya ndani ambayo tunakusanya. Katika 10% tunatoa 4%, hii inaenda katika kundi la vijana, 4% inaenda kwa kina mama na 2% inaenda kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ukiangalia 4% inaenda kwa vijana, tunahakikisha vijana wote wanapatwa katika kada zote. Kwa hiyo manake kama halmashauri sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato mengi ili ile 4% inayotoka basi inaenda kuwakuta vijana. Japokuwa sasa hivi nadhani kulikuwa kuna changamoto mbalimbali katika hii mikopo ya 10%, bunge limesema na hata nadhani ofisi ya CAG ilisema, na sisi tumepokea kwamba tunakuja kwenye mfumo mpya kwamba sisi halmashauri tutakuwa tunatoa zile 10% tunazipeleka benki. Then benki sasa vijana wetu wakina mama na watu wenye ulemavu watakwenda kuchukulia fedha benki, kwa sababu benki tunaamini watakuwa na utaratibu mzuri sana hasa kwa kuhakikisha zile fedha zinakusanywa kwa wakati.
Tunaamini tutaenda kuempower vijana wengi katika wilaya yetu ya Kinondoni, lakini tutaamini tutakuwa mfano bora na mzuri katika wilaya hii ya Kinondoni. Lakini pia nitoe wito kwa vijana wenzangu, jambo hili tunalifanya sisi viongozi na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye maendeleo hakubagui chama. Ikiwa we kijana wa Chadema, ikiwa we kijana wa ACT Wazalendo, ukijiona ni kijana ambaye una sifa na uwezo wa kushirikiana na sisi katika mambo ya kuleta maendeleo katika nchi yetu, basi tunakukaribisha wakati wowote, muda wowote. Karibu tushirikiane kwa maslahi ya wilaya yetu, kwa maslahi ya mkoa wetu na kwa maslahi ya nchi yetu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote Walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba la makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.